Kwa usalama wako tunakuomba muweke huyu mtoto chini kabla akija kukuta kitu kibaya.
Potea.
Hivi wifi yangu, unadhani kwamba huyo mtu uliomwagiza kwenye jambo lako anaweza akalikamilisha kwa wakati?
Atakamilisha vizuri sana kwa sababu namjua. Kwanza ni dhaifu, hasa akiwa amelewa. Kwa hiyo hata ule mtu nilimtuma itakuwa kazi nyepesi sana kwa upande wake kumchukua mtoto.
Basi sawa, nitafurahi sana kuitwa shangazi. Maana hata unajua nyumba kidogo ikiwa na mtoto inakuwa inachangamka kuliko hivi tulivyopoa mimi na wewe muda wote.
Ni kweli wifi yangu, ondoa shaka kuhusu hilo, kwa sababu hata mtu niliyemtuma ana uzoefu na hiyo kazi. Kwa hiyo muda si mwingi atafika na mtoto.
Oh, samahani wifi yangu. Hivi ni uliwezaje kutengeneza kile kifo feki?
Usijali wifi yangu, kadri siku zinavyozidi kwenda, ni stori ndefu kidogo, utafahamu kila kitu.
Sawa.
Kiguna njia. Safari ya wapi sasa?
Nilikuwa naenda dukani hapo kwa Mange kwenda kumchukulia mtoto maziwa. Mama maziwa yake alikuwa ameisha mara moja. Nikasema nikamchukulie mtoto naye alumbuke. So tunalumbuka sisi watu wazima tu.
Maziwa wapi? Kama unaenda kumchukulia maziwa, mwache huyu mtoto. Afu unaenda kumchukulia maziwa.
Sasa kwa nini nisiende naye dukani? Sasa sikia shughuli hiyo mtoto anachosema. Sikia mambo.
Bwana, nijua vizuri bwana. Tusije tukavurugana. Nimekwambia mwache mtoto. Wewe nenda kamchukulie maziwa.
Mbona kwa mkali?
Unataka kwenda kilabuni saa hizi?
Mbona kwa mkali hivyo baba?
Nimekwambia mwache huyu mtoto, unanijua vizuri. Tutakuja kuvurugana. Mwache mtoto, nenda kamchukulie maziwa.
Basi baba kubali aishe baba. Sikia mambo mtoto anaongea hataki, lakini wewe unalazimisha baba mdogo sitaki mchukue mtoto. Wewe unang'ang'ania tu. Tumesikia mtoto anachokwambia sitaki. Kung'ang'ania ng'ang'ania. Wewe mwenyewe umesema malezi huyawezi wewe. Huwezi.
Chakulie huyo. Ah, wewe nenda kamchukulia hayo maziwa.
Sawa baadaye basi.
Sawa, haina shida.
Sasa mimi nitachelewa. Kama nitachelewa basi utajaribu kumpeleka kwa shangazi yake daima pale.
Usitake tuvurugane sasa hivi. Sasa utachelewa vipi wakati umesema unaenda kuchukua maziwa? Wewe unataka akae na njaa wewe?
Samahani.
Wewe vipi hapo? Mbona kama mnanihamisha afu sielewelewi? Oh, subiri kwanza hapo. Mbona mnaleta usela wa kizamani sana huko?
Mtoto yuko wapi? Naongea na wewe, mtoto yuko wapi?
Bosi, naomba unipe nafasi ya kuongea kwanza.
Nilishakupeni nafasi. Mwenzio haonekani. Mtoto hamjamleta. Wewe pia umekuja bila mtoto. Mnataka kuniambia nini? Mnataka kunitapeli ama?
Na ndio maana nimekwambia naomba nafasi ya kuongea bosi.
Haya, nakupa nafasi ya mwisho, ongea na kusikiliza.
Oya, achana na huo mchezo ambao unaufanya, si unaelewa? Taarifa zenu zipo hapa mtaani, mnachukua watoto mnaenda kuwatoa figo, na sio masiala hichi ninachokwambia.
Hamna ndugu yangu. Sio kama mimi nachukua watoto labda naenda kuwatoa figo. Sema tu kuna mazingira ambayo yenyewe yanajitokeza inakuwa taharuki kama hiyo. Mimi nimeagizwa tu na mtu kumchukua mtoto. Lakini sio labda kwamba namchukua mtoto kwenda kutoa figo, hapana. Mimi mambo hayo sina kabisa ndugu yangu.
Nani alikuagiza? Na unamjua vizuri yule jamaa? Na unajua kapitia mambo mangapi kuhusu yule mtoto wake?
Mimi nitakuelekeza wala usijali. Kwa sababu ndo mazingira ya jinsi. Samahani kidogo. Halo. Sasa sikiliza, tukutane pale pale tunapokutanaga pale. Haya, poa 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 poa. Ndugu yangu, wewe andika namba tutawasiliana. Mimi ni mtu mzuri tu, wala haina shida wala nini. Wewe chukua kodi zangu humo, tutazungumza vizuri. Asante ndugu yangu. Tutaongea vizuri ndugu yangu.
Wamechukua nini na nini mwana?
Kaka wamenichukulia mdundo pale bado mpya kabisa, hata mwezi hujafika hapo wenyewe mampenzi yani katoka kupokea kikoba juzi tu. Wamesepa naye hela yake.
Sabufa?
Sabufa hii sabufa mteki mpya tu, hata mwezi hujafika yani.
Hao watoto wako vipi kwanza?
Yule mwingine simfahamu vizuri, ila kuna mmoja naweza nikakuelezea taswira yake. Kapo kafufupi hivi kamekomaa komaa cheusi, afu kama kana virasta rasta hivi.
Yuko vipi yani?
Kwangu mimi.
Mfupi hivi. Ana vinywele fulani hivi.
Kamekomaa hivi kwanza.
Baridi askari wangu limeisha. Wewe usisumbuke, nikabidhi mimi Zuna.
Kaka kama naingia tunaingia tu.
Hamna kaka, wewe usikusumbue, weka pumzike. Kiliswa niachie mimi nalimaliza kiutu uzima. Weka pumzike askari wangu. Weka tulia askari wangu.
Utawala bana. Hizo hapo.
Bado mambo hizi hapa.
Baridi.
Hivi nyie mnajionaje? Mnajikuta nyie malaika au?
Kwa nini shemeji?
Yaani maana yangu kubwa kuhusu yule mtoto ambaye mnamwacha anateseka kule kwa malezi ya baba tu, kipindi ambacho nyinyi mpo. Hivi mnajisikiaje?
Hiyo sio kosa letu, ni kosa la ndugu yetu.
Sasa mnavyosema lile ni kosa la ndugu yenu, vipi kuhusu ile damu yenu ambayo inateseka? Mnajionaje yani?
Kwa mtauni wa kizamani wanangu nyinyi.
Upi?
Kwa mjui mlichokifanya au sio?
Tunafanyaje? Ingia kwenye mada basi.
Oya, mali mliochukua muirudishe.
Mali gani unazungumzia wewe?
Tena dogo janja songee chochote mshamba wewe. Unajifanya hujui ulichokifanya.
Mali gani blaza? Kama sabufa si tushauza.
Unasemaje mshamba wewe?
Tumeshauza kama sabufa. Mali gani sana unazungumzia?
Oya we, ongea na mbwa wako huyu.
Acha kuzingua eh.
Ah, mnachukulia poa. Wa hivi mnachukuliaje nyinyi wanangu?
Nachukulia poa tu.
Mnachukulia poa? Sasa sikilizeni wanangu, nishakalili. Mimi na nyinyi tunacheza goma mbili, yani macho macho.
Uongo.
Oya, tunatafutana kwa hili.
Mwanangu fanya lolote hata saizi hapa.
Nifanye lolote hata sasa hivi, baridi wanangu limeisha.
Hata saizi.
Sifanye zote sasa hivi, limeisha.
Azingui wewe, azingui.
We mtoto, tena ndo msongee nyinyi.
Wewe blaza wewe usituchishie wewe.
Nyinyi nishakalili wa shamba nyinyi.
Poa mwanangu.
Ngoja tuone.
Nishakalili nyinyi watoto.
Salali michezo yako ya hatari, wechipa ya hatari, mwanangu ya hatari, ndio maana usiku haulali tena nyatu nyatu bwana, napanga mkononi, nyatu nyatu tena, napanga mkononi kwanza wanangu memona, swakujiwai.
Wewe hapo wenyewe mwanangu kaka mwanangu mimi hapo wenyewe sitaki kuweka la nini, mali ndio hizo hapo unavyoziona mwanangu. Mtumiwa wako huyu hapa huyu.
Kwa heshima sana kaka, naamini yani sija kupingana askari wangu.
Hajawahi kupingwa familia yangu.
Naamini mwenyewe naaminia, ndio maana ile nika respect, ndio maana nikakuonyesha mazingira yangu yalivyokuwa. Ila mwanangu udogo
Sema nini mwanangu Shunta? Hapo wenyewe mwanangu mtoto achana naye mwanangu. Sababu mazingira si umemwona mazingira yake.
walau
Hata huyu unampigia wapi? Si unaona kafika mpaka sasa hivi salama. Yaani sitaka kumletea ile, si unajua? Sema hapo wenyewe tula mwanangu hapo wenyewe.
dogo dogo, angalia mazingira yako, una kabisa nyota ya wizi. Yani wewe uone kama umpotea peke yako, wenzako wote wamekimbia. Leo hii umenasa sasa. Nikufanye nini? Upo himaya yangu saizi. Yaani hapo uniambii chochote, nikitaka na kufanya kitu chochote boy. Wachukua mali yangu.
Baridi askari wangu hizi hapa.
Wa kaka, kwa heshima sana.
Oya. Baridi mwanangu, mimi acha nisongeshe naye huyu mtoto kwanza.
Naaminia.
Oya wewe.
Oh, asema mtunze vizuri huyo mtoto kaka, kama unamlea huyo atakuja kupotea.
Oya, huyu mimi nataka kumsomea kesi mbele za Kizulu, si unajua atamuonyesha maisha ya kiuno anaishi vipi?
Nauliza memona pale msakujiwai we kachukua beli pale, msakujiwai we kachukua dundo kule.
Hey. Yaani muda wote nakusubiri wewe tu rafiki yangu, afu hautokei. Sawa, basi utanikuta hapa, niko hapa.
Mary.
Na kama ukijisahau, eti na kama ukijisahau, na kama ukijisahau, na kama ukijisahau. Hizi ngoma za TZ. Ale puka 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 puka. Ale puka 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 puka. Ale dulayo. Ale dulayo. Ale mtalo. Ale umeme. Ale Papa Mukulu. Mutoto ya Kongo. Mutu ya pesa. Producer Mutalo. Ale chekecha chekecha Ale chekecha chekecha we. Na bongo chekecha chekecha we. Tanzania we chekecha chekecha we. Morogoro chekecha chekecha we. Ifakala we chekecha chekecha we. Paka Mwanza chekecha chekecha we. Dodoma chekecha chekecha we. Chi! Sikia! Mutu nambo muziki ya wakubwa Eliki Mandala Malume Kuku Papa Feye Kizunga Kizungu Yete mame
Vile wale watoto wa Ifakara wanavoluka goma wo wo wo. Cheki watoto wa Miami vile wanavolikataga ilo goma kinoma wo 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 wo. Sema ilo goma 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 ilo goma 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 unacheza ngoma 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 unacheza ngoma ya watoto ya Makodi Master. Awe mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto, awe mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto. Hiyo
watoto ya Makodi Gang, Producer Mtalo, Umeme Master, Migu Makodi, nakubali sana Chief Lemba, watoto ya wakubwa.